Tulipanga tuwe na uwezeshwaji ambao haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Aliona watengeneza maudhui wakifanya kazi nzuri, lakini katika mazingira sio rafiki. Manake pia aligundua vitendea kazi hawana. Kwa mapenzi haya haya ambayo Daktari Samia nayo, na anatambua kwamba sasa hivi kwenye kipindi hiki cha karne ya 21 teknolojia ndio imechukua nafasi yake. Katuelekeza kutenga bilioni 2 ili kuhakikisha kwamba watengeneza maudhui wanapata hizo fedha zinawawezesha kutengeneza maudhui yanayowapatia kipato, na si tu kipato, yanawawezesha pia kutengeneza ajira za watu wengine. Na tukakubaliana kwamba watu wajisajili mpaka tarehe 15, na leo tarehe 16, maana yake jana tarehe 15 ndio ilikuwa nini? Ilikuwa mwisho. Taarifa hizo zinakusanywa kutoka kwenye mikoa yote, na wengi zaidi walijisajili kupitia kwenye njia ya mtandao. Maelekezo yangu kwenye wizara, tukamilishe mchakato mwezi huu, kuanzia mwezi wa 3 tarehe 1 watu waanze kuchukua fedha zao waende wakatengeneza maudhui ya kujenga uchumi wao, lakini pia ikiwa ni sehemu ya burudani. Mimi nimeangalia leo kituko kimoja nimecheka sana kiasi kwamba nikaanza mbili hivi, Bakola alifikiria nini? Yaani fikiria mtu anaitwa kwamba mkeo yuko na mtu, afu jamaa anakimbia kwenda kumuona mke wake. Twende, mbona upokee simu? Mkeo yuko na mtu. Wamekimbia kufika kwenye eneo la tukio, anamkuta, amesema mkeo yuko na mtu yule. Afu jamaa anasema hapana, yule mume wake. Sema kwani wewe ni nani sasa? Kwa kumbe kuna stories zingine zinaweza kutengeneza maudhui ya watu wakafurahi, wakaongeza siku. Unajua unapofurahi pia siku zinafanya nini? Zinaongezeka. Kwa hiyo ningetamani sana vijana wote ambao wameshajisajili, na tulitaka wajisajili wale waliosajiliwa na ambao hawajasajiliwa, ili kwenye mchakato wa kuwatambua basi tutengeneze fursa kwa wote, na fursa kwa wote zinaweza kutusaidia na kutuwezesha.